Naam, kutoka uwanja wa Chamazi Azam Complex, tuko hapa kwa ajili ya mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Simba Sports, Simba Queens dhidi ya JKT Queens. Tuko na mchambuzi kutoka TBC Taifa. Mambo vipi?
Mambo yako poa kabisa.
Uko poa kabisa?
Niko fresh mzee wangu.
Mambo yanaenda?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yako vizuri kwenye kila kitu, anasema lazima ushukuru. Yaani usisubirie umebarikiwa ndo ushukuru.
Naam, naona unapendeza namna hiyo.
Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Naam, Julius, katika mchezo unaoenda kufuata dhidi ya Simba Queens dhidi ya JKT Queens, tunatarajia mchezo wa namna gani?
Kwanza ni mchezo mzuri, ni mchezo mzuri na utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu JKT Queens mabingwa wa ligi kuu ya wanawake msimu uliomalizika, lakini pia ni timu ambayo imeenda kushirikisha ukanda wa CECAFA kwenye ligi ya mabingwa upande wa wanawake, na tumeona performance yao namna ambavyo walipambana kuhakikisha kwamba wanafika hata hatua ya nusu finali, lakini haikuwa bahati yao, na of course wameishia kwenye hatua za mwanzo kabisa za makundi wakatolewa. Kwa hiyo kwangu mimi JKT Queens ni moja ya timu nzuri kwa misimu kadhaa, wamerudi kwenye ile performance ambao walikuwa nayo, lakini Simba Queens wanaingia wakiwa na tunaweza kusema na benchi jipya la ufundi, kocha Juma Mgunda, lakini akisaidiwa na Musa Hassan Mgosi.
Juma Mgunda.
Lakini pia ni timu ambayo mwaka juzi ni timu ambayo imeperform vizuri, imefanya vizuri, imepambana kuhakikisha kwamba unajua kwanza waliwakilisha ukanda wa CECAFA kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani, ligi ya mabingwa ukanda wa Afrika kwa ligi ya wanawake. Lakini pia ni timu ambayo misimu kadhaa ilikuwa ndo unaweza ukasema ni title contender, yani ilikuwa inachukua back to back ligi ya wanawake, na ukiangalia wachezaji ambao wapo nao kwa misimu kadhaa nyuma hawajabadilika sana, yani ni wale wale ambao wapo kwenye kikosi, yani wamekuwa tu wakifeel yale magepo ambayo baadhi ya wachezaji ambao wanakuwa wametoka. Kwa hiyo tutarajie mchezo mzuri, mchezo ambao tunaweza tukasema boli litatembea zaidi. Yani usitegemee ligi ya wanawake kwa kutana watu wanatumia nguvu nini, siku zote akili ndo ambayo inatumika.
Naam, Julius, katika ligi kuu, huu ni mwanzo wa kwenda kufungua ligi kuu ya wanawake. Nini tunatarajia kukiona? Ubora unazidi kuongezeka kama tunavyoona JKT Queens wanazidi kuonesha kile walichonacho. Juzi tumeshuhudia Young Princess wakionesha boli la uhakika, Simba Queens hivyo hivyo Fountain. Tutarajie ligi ya namna gani ya msimu ujao wa wanawake?
Bwana, kwenye moja ya kitu ambacho mimi naweza nikasema nakitarajia ni ugumu wa ligi, kwa sababu ukiangalia kwanza hata Fountain Gate mwenyewe msimu huu, Fountain Gate Queens msimu huu wamesajili, yani kina Wima na Aniela ambao walikuwa Yanga Princess wameongezeka, na wana wachezaji ambao unaweza ukasema wana uzoefu mzuri kwenye ligi ya Tanzania kwa upande wa wanawake. Lakini ni timu ambayo kwangu mimi naweza nikawa naipa nafasi kubwa zaidi kuiona kwenye top 4 pale juu msimu huu. Lakini unakuja unawaangalia JKT Queens, mabingwa wa msimu uliomalizika, ni timu ambao unaweza ukasema kikosi chake kimekaa yani wana muunganiko wa muda mrefu zaidi, kwa sababu kwenye timu ya taifa ni hawa hawa wachezaji tunawaona, lakini kwenye timu kwenye ligi I mean unawaona, na bahati nzuri kocha ni yule yule, yani hakijabadilika kitu. Unamuona Esther Chabruma JKT Queens, lakini ukija kwenye timu za wanawake kuna sehemu unamkuta ana participate. Kwa hiyo huwezi ukaona kwamba atatumia nguvu kubwa zaidi kuhamisha mbinu zake, kwa sababu yani labda arekebishe sehemu ndogo ndogo ambazo mistakes zinakuwa zinatokea. Lakini unakuja kwa Yanga Princess. Mimi mwaka jana nimeenda kuangalia game ya Simba Queens na JKT Queens. Nilikuwa nimekaa na mshikaji wangu mmoja akanambia, bwana, hawa Yanga Princess tunavyowaona hivi, msimu unaofuata inaweza ikawa ni kuja kuwa bonge moja la timu. Yaani namna ambavyo wanacheza, namna ambavyo wamekuwa wakitengeneza build up kuanzia nyuma mpaka eneo lao la mwisho, ilikuwa ni timu moja hatari sana. Na msimu huu kwangu mimi naweza nikawa nawapa nafasi kubwa sana ya kutoa changamoto kubwa Kwenye hizi hatua. Yanga Princess miaka ya nyuma, miaka 5 nyuma walikuwa wanafungwa goli 7, goli 6. Yaani walikuwa wakienda kwa Simba wanakuwa kama wateja.
Underdog.
Yaani ni underdog. Kwa hiyo lakini kwangu mimi Simba Queens kikosi hakijabadilika sana, wana wachezaji wale wale ambao tumekuwa tukiwaona mara kadhaa, lakini wanawanyongeza wachezaji wapya. Lakini pia kocha Juma Mgunda tunajua falsafa yake, boli litembee siku zote. Amekuwa na
Naam, Julius, katika soka la wanawake kwa kumalizia, nini unakiona kinazidi kukua katika soka la wanawake? Tunaona mabadiliko yanafanyika siku baada ya siku.
mabadiliko yamekuwa ni mengi sana. Yaani of course kumekuwa na ule uhuru sasa kwamba tuamini mtoto wa kike anaweza, na of course wamekuwa wakipewa nafasi na wakiweza, na wamekuwa wakionyesha kile ambacho watu wengi walikuwa waamini. Kwangu mimi ni kuona ligi ya wanawake ikizidi kupiga hatua siku hadi siku, lakini pia tutakuwa yani hii ndo nafasi sasa ya kuona watoto wa kike wakianza kutoka. Yani mwanzoni tulikuwa hatuwapi nafasi na tukiamini kwamba wanaweza wakatoka wakaenda nje ya Tanzania. Leo unawazungumzia kina Asha Masaka wapo nje, kina Opa Clement, kina Clara Luvanga wanafanya makubwa sana Al Nassr. Yes. Kwa hiyo kwangu mimi hii ni fursa, ni fursa ambayo sasa Watanzania tunapaswa kuhamisha zile fikra kwamba sasa mtoto wa kike akacheze mpira kweli.
Naam, shukrani sana.
Asante sana.